Yes, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa tunaambiwa kwamba maelfu ya watu wameanza kurejea makwao baada ya usitishaji wa mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Vikosi vya Israeli bado viko sehemu ya kusini, huku anakuambia kuondoka kwao kukitarajiwa kuwa kwa taratibu wakati wa usitishaji wa mapigano wa siku 60. Jeshi la Lebanoni ambalo linatarajiwa kuongeza uwepo wake kusini na wanajeshi takriban 5,000 wa ziada limesema kwamba linachukua hatua ambazo zinahitajika kukamilisha hilo. Maelfu ya watu wameanza kurejea makwao saa chache tu baada ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah kuanza kutekelezwa. Wanasema kwamba kuna msongamano wa magari katika barabara kuu kati ya Beiruti pamoja na kusini, na magari yamejaa familia pamoja na mifuko, masanduku pamoja na magodoro. Tumeona bendera nyingi za Hezbollah zikipeperushwa katika madirisha. Watu wengine ambao wanapona kamera yetu wanatabasamu na kutoa ishara. Wanasema kwamba hatua hii inafanyika wakati mamlaka ya Israeli pamoja na Lebanoni ikionya watu wasirejee kwa sasa. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba nchi kadhaa zimetaka usitishwaji wa mapigano Gaza baada ya mapatano ya Lebanoni. Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah nchini Lebanoni yamehusisha pande kadhaa za kimataifa, yalisimamiwa na Marekani, huku Ufaransa ikitarajiwa kusaidia kufuatilia makubaliano hayo. Asubuhi ya leo Uturuki imeunga mkono kuanzisha kwa amani ya kudumu nchini Lebanoni. Katika chapisho katika mtandao wake wa X, wizara yake ya mambo ya nje imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kutoa shindikizo kwa Israeli kutoa fidia kwa uharibifu ambao umesababishwa nchini Lebanoni. Iran ambayo imeunga mkono Hezbollah imesema kwamba inakaribisha kabisa habari za kumalizika kwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanoni. Na wakati usitishwaji wa mapigano ukianza nchini Lebanoni, mapigano yanaendelea kusini mwa Gaza. Hii imefanya Jordan ambayo inapakana na Israeli katika upande wa mashariki kutoa wito wa juhudi kubwa zaidi za kimataifa kumaliza pia vita katika upande wa Gaza. Pia waziri mkuu wa Uingereza Starmer amesema kwamba mpango huo lazima uwe na suluhisho la kudumu nchini Lebanoni na kuongeza kuwa lazima kuwe na maendeleo ya haraka kuelekea katika makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda huo. Tukiwa bado tuko hapo hapo Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba Joseph Borrell ametaka kwamba kutekelezwa uamuzi wa mahakama ya ICC dhidi ya Benjamin Netanyahu pamoja na Gallant. Kamishna wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell ametoa wito wa kutekelezwa uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC dhidi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa zamani wa vita Yoav Gallant. Borrell ambaye alikuwa akizungumza siku ya jana Jumanne kando ya mkutano wa G7 karibu na Roma, alielezea kuwa nchi za Ulaya zitatekeleza wajibu wao kuhusu mahakama ya kimataifa ya uhalifu pamoja na vile vile uamuzi wa mahakama hiyo dhidi ya Benjamin Netanyahu pamoja na Gallant. Ameongeza kuwa haiwezekani kuikubali mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambapo inapokuwa dhidi ya Putin na kuipinga inapokuja dhidi ya Benjamin Netanyahu. Inakumbukwa kuwa tarehe 22 mwezi wa Novemba mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC ilitoa hati ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na alikuwa waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant kwa tuhuma za kufanya uhalifu wa kivita na jinai dhidi ya binadamu pale Gaza. Kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanoni, Borrell amesema kuwa Israeli haina kisingizio cha kukataa makubaliano hayo kwa sababu yanatoa dhamana zote muhimu za usalama kwa ajili ya utawala huo. Kamishna wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amedokeza kuwa nyumba takriban 100,000 zimeharibiwa na kushambuliwa vibaya na Israeli nchini Lebanoni na lazima kutolewe mashinikizo dhidi ya Israeli ili kubadili pendekezo la kusitisha mapigano hayo. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Mrusi ambaye alihukumiwa kwa kuchoma nakala ya Qur'ani anakwambia amefungwa miaka 14 jela kwa kosa la uhaini.
Mwanamume mmoja raia wa Urusi ambaye alipatikana na hatia ya kuchoma moto nakala ya kitabu kitakatifu cha Waislamu cha Qur'ani mapema mwaka huu amehukumiwa kifungo cha ziada cha miaka 14 jela kwa kosa la uhaini. Shirika la habari la serikali ya Russia la TASS limeandika kuwa Nikita Zable amehukumiwa kifungo cha miaka 14 jela baada ya kesi yake kusikilizwa katika mji wa Volgograd. Mahakama katika mkoa huo imeruhusu kabisa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, na wakili wa mtuhumiwa huyo anaelezea jinsi ya mteja wake kufanya hivyo. Anasema mwezi uliopita ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Russia ilisema katika taarifa kwamba ofisi yake katika mkoa anakubali idhinisha mashtaka katika kesi ya jamaa huyo. Kulingana na wale ambao wamechukiza kesi hiyo, wanasema jamaa huyo alikuwa ni jasusi wa shirika la kijasusi la Ukraini ambaye alikuwa akitoa taarifa kuhusu jeshi la Russia. Mapema mwezi Februari, jamaa huyo alipokea kifungo cha miaka 3.5 baada ya kuzuiliwa mwezi Mei mwaka wa jana kwa kuchoma nakala Qur'an tukufu mbele ya msikiti katika mji huo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba nchi za G7 zimeunga mkono kiongozi wa upinzani wa Venezuela. Venezuela imesema kwamba itaruhusu upya uhusiano wake pamoja na nchi za G7, nchi wanachama zikiwemo Italia pamoja na Marekani tayari zimemtangaza mgombea wa upinzani Urrutia kuwa ni rais mteule wa nchi hiyo. Wanasema nchi ambazo zimestawi kiviwanda ambazo zinainukia kwa kasi kabisa ya kiuchumi duniani G7 zimechochea jawabu la ghadhabu kutoka katika serikali katika mji wa Venezuela siku ya jana Jumanne kwa kuyaunga mkono madai ya kiongozi wa upinzani wa Venezuela Edmundo kwamba alishinda uchaguzi ambao ulifanyika mwezi Julai mwaka huu. Kundi hilo ambalo linajumuisha Marekani, Kanada, Italia, Ujerumani, Uingereza, Japani pamoja na Ufaransa zimesema katika taarifa hiyo kwamba Venezuela ilifanya chaguo la wazi kabisa la kumpigia kura mzee huyo kwa wingi mkubwa wa kura kwa mujibu wa rekodi za uchaguzi zilizopo. Wanasema baada ya mkutano wao wa siku mbili katika mji wa Fiuggi nchini Italia, nchi za G7 ziliunga mkono kipindi anakuambia cha amani cha mpito cha Venezuela na kuelezea wasiwasi wao kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao unaendelea katika nchi hiyo ya Amerika ya Kusini. Na tunaambiwa kwamba manusura watano wamepatikana siku moja tu baada ya boti kuzama katika bahari ya Shamu. Wanasema timu ya uokoaji kutoka Misri imepata miili minne ya manusura watano siku ya Jumanne wakati wa msako katika bahari ya Shamu baada ya boti ya watalii iliyokuwa imebeba watu 44 kuzama siku ya Jumatatu. Jumla ya watu 33 wameokolewa kufikia sasa, lakini 7 bado hawajapatikana kufikia siku ya jana jioni. Boti hiyo ya kisasa ilikuwa imebeba watalii 31 pamoja na wafanyakazi 13 kabla ya kupigwa na wimbi kubwa kabisa karibu na mji wa Marsa Alam na kusababisha kupinduka. Boti hiyo ilizama ndani ya dakika 5 tu hadi 7 tangu kuondoka, kwa mujibu wa gavana katika bahari ya Shamu. Amesema kwamba baadhi ya watu walishindwa kutoka katika vyumba vyao. Pia wanasema jumla ya watu 28 waliokolewa na wanajeshi na boti ya watalii ambayo ilikuwa ikipita saa chache tu baada ya boti hiyo kuzama. Boti hiyo yenye urefu wa mita 44 na futi 144 iliondoka katika bandari karibu na Marsa Alam siku ya Jumapili kwa safari ya siku 5 ya kupiga mbizi katika bahari hiyo ya Mediterania.